Marehemu jirani yangu, mwanangu wa hiari kama jirani yangu. Nikaja tukaja kuambiwa mtoto asubuhi, mtoto akaja akatuambia mfanyakazi wake alimwamsha saa 11, saa 10 mfanyakazi wake alimwamsha dada wa kazi. Kaka kaka akuamka yule, akamwambia, akaenda kulala tena yule mfanyakazi akaingia ndani saa 11 akawatayarisha watoto wakaenda watakwenda shule. Akamwambia yule mtoto, naomba kamwamshe pale baba basi akupe hela ya shule. Yule mtoto akaenda kumwamsha babake, na babake alivyomshika mkono, mkono unaenda huku, mkono unaenda huku, mkono unaenda huku. Inabidi yule msichana wa kazi akamwambia nenda kawaite majirani. Kweli majirani tumefika na pale, tukamkuta mwenzetu hali yake sio nzuri. Tukamwita tafuta nesi, kuna dada moja anaitwa Grace. Tukamtafuta pale jirani, akaja kumwangalia akasema huyu ameshafariki. Lakini naogopa kusema hapa, sina uhakika. Lakini mimi mwenyewe nesi daktari, huyu ameshafariki. Ila mpelekeni nguvu kazi. Kweli kuna kaka mmoja anaitwa Pasco. Akamchukua na toyo yake adiwea, akampeleka nguvu kazi. Kufika pale nguvu kazi akaambiwa tukashafariki. Akamchukua tukamhifadhi hospitali ya nguvu kazi Chanika. Na akakaa, tukarudi nyumbani tukafanya taarifa na ndugu zake, tukachukua simu zake tukawapigia waandishi wa habari, tukawapigia wasanii wote, kweli kwa tunawasiliana nao kwenye simu. Walivyokuja ndugu zake kama saa 9 tukatoka pale Zavala tukaenda nguvu kazi, tukaenda kuwakabidhi marehemu ni ndugu zao marehemu. Tukachukua karatasi yao tukamwambia Pasco, akatoa ile karatasi akawakabidhi ndugu wa marehemu, na tukafika mpaka pale Mchwali tukatolewa marehemu, tukaonyeshewa tayari basi. Na mpaka hivi leo sasa hivi tumeamua, jana tumeenda nguvu kazi pale, tumetoka nguvu kazi tumeenda msikiti wa Taliani, tumemstiri ndugu yetu, tumefanya msafara jana usiku, tumekuja huku tumefika kama saa 10:30 mpaka sasa tumeshamzika jirani yangu, mwanangu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Mwenyezi Mungu amtolee adhabu ya kabri, anapompa kitabu chake apokee na mkono wa kulia, kaburi yake iwe pana, Mwenyezi Mungu kaburi yake iwe na feni. Ndio hicho.
Wakati majirani, kuna jambo lolote mlilohisi pengine ndio chanzo cha
Hapana, mpaka saa 6 usiku tulikuwa naye. Akaenda kwanza saa 5:30 akaenda kununua soda, akaenda kununua energy, akaenda kununua na sigara. Mara pili kakuta duka limefungwa, akaenda duka lingine kwa Omari, kwenda pale akanunua peni, akarudi nyumbani kwake peni. Hasa tujajua peni ile kaifanyia nini. Na mpaka usiku ilivyofika saa 6 saa 7 yule msichana wa kazi alivyotuhadisia akamwambia wewe nenda kalale, mimi na kazi zangu huku nje. Akawa amewasha moto wa mkaa. Akawasha moto wa mkaa, akanachoma choma madawa. Yule msichana akasema mimi sijui dawa gani. Ila mimi alinifukuza akaniambia nenda kalale ndani. Ilivyofika saa 10 yule msichana akakurupuka akamtolea kaka yuko pale varandani, kaka kwenye kiti kajishikilia kama hivi, ndio marehemu kampata hapo hapo. Sasa hatujajua sijui kitu gani kilichomsababishia.
Mama, poleni sana.
Asante sana, nashukuru na nyie pia waandishi wa habari, Mwenyezi Mungu akutieni nguvu. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tunatoka hapa twende Dar tufike salama na Mwenyezi Mungu na nyie akulipeni. Mungu mwenyewe ndio atulipa. Na yeye pia na wazazi na wana watoto watano, wawili makwini, matusi, watatu, mmoja yupo mdogo mdogo tumekuja naye na wengine wapo wawili. Na mke wake hali yake sio nzuri, ameparalyze sasa hivi ana mwaka kashindwa kuja, mtoto wa mwisho alikuwa anakaa naye. Ila yuko kwao Magomeni.